Yes, welcome back to English Safi Online. Fluent English starts here. Let's begin. Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya lugha ya Kiingereza, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusalimia kwa lugha ya Kiingereza ambapo tunasema ni everyday greetings in English, salamu za kila siku kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza na kufahamu jinsi ambavyo tunaweza kumsalimia mtu kwa lugha ya Kiingereza, ama mtu akitusalimia tutaweza pia kumuitikia ama kumjibu kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu na kitu cha mwanzo ambacho unatakiwa kukifahamu kabla ya kuzungumza chochote pindi unapokutana na mtu. Let's take an example, tuchukue mfano kwamba wewe umekutana na mtu kwa mara ya kwanza. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ama kuanza nacho ni kumsalimia kabla ya kuanza mazungumzo ya ndani. Labda mfano una shida unahitaji kumwambia, basi hakikisha kwanza unamsalimia ndiyo uende kwenye shida yako. Okay? Naam, katika kusalimia kuna misamiati ambayo huwa inatumika na ni lazima kama wewe mzungumzaji wa Kiingereza unapaswa kuifahamu na kuijua misamiati hiyo. Kwa hiyo tuangalie vocabulary, yani misamiati muhimu ambayo inatumika katika kusalimiana kwa lugha ya Kiingereza. Kwanza ni good morning. Good morning. Hii good morning ninavyoitamka nadhani unasikia. Haitamkwi good morning, good morning, kwamba hizi herufi za mwisho hatuzigongi, kwamba wewe labda useme good morning, hamna. D ya mwisho hauigongi na G ya mwisho kwenye neno morning huigongi. Okay? Tukifika kwenye kipengele ama kwenye topic ya pronunciation ya matamshi utakuja kufahamu jinsi ya kutamka kwa usahihi maneno ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo good morning, good morning maana yake habari za asubuhi. Na good morning hii inatumika wakati unapoamka, kuanzia unapoamka mpaka mchana, maana yake mpaka saa 6 na kama dakika 59. Kwa saa sita, saa sita hapo ndio good morning inaishia, lakini wengine wanakuambia inaishia saa 6 kamili. Okay, kwa fahamu ya kwamba inaishia muda wa saa 6. Ukifika hapo hautopaswa tena kutumia good morning. Kwa good morning, habari za asubuhi. Wewe ambaye umekutana na mtu unamsalimia hivyo, na yule ambaye amesalimiwa good morning na yeye anatakiwa kujibu hivyo hivyo good morning. Habari za asubuhi, good morning ni nzuri, ni njema. Then kuna good afternoon, good afternoon. Good afternoon ni habari za mchana, na mchana unaanzia kuanzia saa 6 pale hadi saa 10 kamili ama saa 9 na dakika 59. Hapo mchana wa lugha ya Kiingereza utakuwa umemaliza. Kwa good afternoon, habari za mchana. Mimi ambaye nitakusalimia nitasema hivyo, lakini wewe ambaye nitakusalimia utaitikia ama utanijibu kwa kusema good afternoon. Kwa ni same same, hivyo hivyo, good afternoon, good afternoon, habari za mchana ni nzuri, ni njema. Okay, then kuna good evening, good evening, habari za jioni. Habari za jioni pia zinaanza kuanzia saa 10 kamili hadi utakapolala. Good evening, habari za jioni. Na wewe ukisalimiwa hivyo unatakiwa kujibu hivyo hivyo, good evening. Then kuna hello or hi. Hello, hi. Hello means habari na hi hujambo. Habari, hujambo. Kwa ukisalimiwa hello unaweza ukajibu hi, ama ukisalimiwa hi unaweza ukajibu hello. Habari, poa, hujambo, sijambo. Okay? Halafu kuna how are you? How are you? Habari yako. How are you? Habari yako. Kwa utaitikia kwa kusema I'm fine, ni nzuri, thank you, asante ama shukran. How are you? Habari yako, unaendeleaje?
Unajisikiaje? I'm fine. Niko sawa. Nipo vizuri. I'm okay. Kwa hivyo ndio ambavyo ukisalimiwa utapaswa kuitikia. Na salamu katika lugha ya Kiingereza zipo nyingi, ni kama vile ambavyo zipo nyingi salamu katika lugha ya Kiswahili. Kwa inategemeana na mtu ambaye umekutana naye, ndivyo ambavyo utaweza kumsalimia, kwa sababu kila mtu ana salamu zake. Kuna wale ambao ni respected people, watu wenye heshima, na wale ambao ni watu wa kawaida, marafiki. Unaweza ukatumia salamu zozote. Kwa ni muhimu pia kufahamu huyu labda ni mzazi ama huyu ni bosi ama huyu ni mwalimu, nimsalimie vipi? Na huyu rafiki yangu natakiwa nimsalimie vipi? Endelea kuwa nasi English Safi Online. Subscribe, like na comment ili kuweza kuendelea kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza pia aina za salamu, kwamba tutakutofautishia huyu ukikutana naye utatakiwa kumsalimia hivi na huyu umsalimie hivi. Okay? Naam, baada ya kufahamu jinsi ya kusalimia kwa lugha ya Kiingereza, tuangalie sasa short dialogue, mazungumzo mafupi baina ya watu wawili ambao wamekutana, watasalimiana vipi na kuitikiana vipi. Kwa hiyo tuangalie. Kuna dialogue between Abu and Safi. Kuna mazungumzo baina ya Abu na Safi. Wamekutana. Tuwasikilize. Kwa Abu tunajalia kwamba mimi ndiyo Abu na wewe unayenitazama ama unayenisikiliza ni Safi. Mimi nitaanza kwa kukusalimia. Good morning Safi, how are you? Maana yake habari za asubuhi Safi, ukoje? Maana yake hii how are you ina maana nyingi, inategemea na vile ambavyo wewe utaitafsiri. Okay? Maana moja ni hiyo ambayo tumeitafsiri mwanzo, habari yako, lakini pia unaweza ukasema ukoje, unaendeleaje. Kwa mimi nimeanza kukusalimia good morning Safi, how are you? Habari za asubuhi Safi, ukoje? Wewe umeniitikia good morning Abu, I'm fine and you? Ni nzuri, habari za asubuhi ni nzuri Abu, mimi niko vizuri, vipi na wewe? Hii I'm fine maana yake ni kutokana na pale nilipokuuliza how are you, kwa ndio ukanijibu I'm fine and you, mimi niko sawa, nipo vizuri, vipi na wewe? Mimi nakujibu I'm fine too, nipo vizuri pia, naendelea vizuri pia. Safi, wewe umeendelea kuniuliza ama kuniambia hello, nice to see you, habari, nimefurahi kukutana na wewe. Na sio lazima uweke hello, kwa vile mazungumzo tayari yameshaanza, unaweza ukasema tu nice to see you, nimefurahi kukutana na wewe, nimefurahi kukuona, kwa sababu nice to see you ni tofauti na nice to meet you. Nice to meet you maana yake nimefurahi kukutana na wewe. Hii inatumika kwa yule mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana naye, hamjawahi kukutana, ndio utasema nice to meet you. Lakini kama mshawahi kukutana, labda ni marafiki or whatever, basi utatumia nice to see you, nimefurahi kukutana, nimefurahi kukuona ama nimefurahi kuonana na wewe. Okay, mimi nitakujibu nice to see you too, na mimi pia nimefurahi kuonana na wewe. Nice to see you too, nimefurahi kuonana na wewe pia. Thank you, shukran ama asante. Okay, kwa hivyo ndio ambavyo tumejifunza kwenye dialogue, na wewe unatakiwa kuichukua dialogue hii kuifanyia kazi pamoja na rafiki yako ama na mtu wako wa karibu. Jalia kwamba mmoja ni Abu na mwingine ni Safi, mwanze kuzungumza. Okay? Naam, baada ya kumaliza kujifunza tuangalie sasa kuna short exercise, kuna zoezi fupi hapa unatakiwa kulijibu kwenye comment hapo ili niweze kufahamu uelewa wako, niweze kuona ufahamu wako. Kuna comment exercise, kuna zoezi la kujibu kwenye comment. Kwa andika majibu sahihi kwenye comment, kwenye sehemu ya comment hapo chini, mimi nitaweza kukusahihisha kama utakuwa umepatia, na kama haujapatia nitakuambia usahihi ni upi.
Okay, swali la kwanza, when do we say good night? When do we say good night? Ni wakati gani tunasema good night? Kwa sababu good night huwa watu tunawasikia wanaitumia, lakini hapa kwenye kujifunza hatujaisoma. Ko mimi nifahamishe, nielekeze hii good night inatumika wakati gani? When do we say good night or when do we use good night? Wakati gani tunaitumia good night? Swali la pili, write a short sentence using good night. Andika sentensi fupi kwa kutumia good night. Mfano mimi nikiambiwa andika sentensi fupi kwa kutumia good morning, mimi nitasema good morning Aisha, how are you doing? Hiyo ni sentensi fupi. Kwa na wewe andika sentensi fupi kwa kutumia good night hapo chini ili niweze kukusahihisha. Swali la tatu, choose the correct one. Chagua jawabu sahihi. Chagua moja ambayo ni sahihi. Kwanza kuna A, good night na B, good night. Kwenye A, good night, kwamba katika bracket inasema inatumika when meeting someone in the morning, unapokutana na mtu wakati wa asubuhi. Kwa unapokutana na mtu asubuhi utatumia good night. Kwa utasema, utachagua kama ni A ama ni B. Na B ni good night when going to sleep, inatumika wakati unapoenda kulala. When going to sleep, wakati unapoenda kulala. Kwa tuambie hapo kwenye comment ipi ni sahihi kati ya when meeting someone in the morning or when going to sleep. Natumai mpaka hapo utakuwa umenifahamu. Na hilo ndio somo letu la leo. Tunaomba subscribe kwa ajili ya kupata lesson mpya kila siku. Ni sisi tunaokufundisha lugha ya Kiingereza katika channel yetu ya English Safi Online, Fluent English Starts Here. Thanks.